Wabunge nchini Marekani wamemkalia koni Rais Donald Trump kwa kutaka majibu ya kwa nini anafanya mashambulizi na anataka kuishambulia Venezuela. Wabunge wa Marekani wanaoshinikiza utawala wa Trump kutoa majibu kuhusu mashambulizi ya kijeshi dhidi ya boti zinazoshukiwa kuwa na dawa za kulevya za Venezuela kufuatia ripoti kwamba kulifanyika shambulio la pili la kuwaua manusura wa shambulizi hilo la awali. Kamati zinazoongozwa na Republican zinazosimamia Pentagon zimeapa kuchunguza mashambulizi ya Marekani dhidi ya boti katika visiwa vya Caribbean kufuatia ripoti hiyo. Siku ya Ijumaa, gazeti la Washington Post liliripoti kwamba shambulizi la Marekani kwenye boti ya tarehe 2 Septemba iliacha manusura wawili, lakini shambulizi la pili lilifanyika ili kutii maagizo ya waziri wa ulinzi Hegseth la kuua kila mtu ndani ya boti hiyo. Hegseth alikosoa ripoti hiyo akisema ni habari za uongo na Rais Trump alisema anamwamini 100%. Marekani imepanua shughuli zake za kijeshi katika visiwa vya Caribbean na kufanya mashambulizi kadhaa dhidi ya boti zinazoshukiwa za kusafirisha dawa za kulevya katika bahari ya kimataifa nje ya Venezuela na Colombia kama sehemu ya kile inachokiita ni operation ya kupambana na mihadarati. Zaidi ya watu 80 wameuawa tangu mapema Septemba. Utawala wa Trump unasema unajilinda kwa kuharibu boti zinazobeba dawa za kulevya kwenda nchini Marekani. Katika ripoti yake siku ya Ijumaa, gazeti la The Washington Post liliandika kwamba Waziri Hegseth alitoa agizo la mdomo la kuua kila mtu kwenye boti moja kwa kamanda wa operesheni maalum anayesimamia operesheni hiyo, ambapo aliamuru shambulizi la pili kufuatia maagizo ya Hegseth. Wabunge wa chama cha Republican na Democratic walijitokeza siku ya Jumapili wakisema wanaunga mkono mapitio ya bunge kuhusu mashambulizi ya kijeshi ya Marekani dhidi ya boti zinazoshukiwa kusafirisha dawa za kulevya katika visiwa vya Caribbean, wakitaka majibu sahihi kwa nini kumekuwa na mauaji ya kile kinachotajwa ni boti zinazobeba dawa za kulevya na ni kwa nini rais wa Marekani anataka kuidhinisha mashambulizi dhidi ya taifa la Venezuela. Wabunge hao walisema hawajui iwapo ripoti ya The Washington Post ni ya kweli ama la, lakini wamesema kushambulia manusura wa shambulio la awali la kombora kunatoa wasiwasi mkubwa wa kisheria. Huu unaweza kuwa ni uhalifu wa kivita ikiwa ni kweli, alisema seneta wa Democratic Tim Kaine kupitia shirika la habari la CBS. Mbunge wa Republican Mike Turner alisema Congress haikuwa na habari kwamba shambulizi la zaidi limefanyika. Ni wazi kama hilo limetokea itakuwa ni jambo baya sana, na ninakubali kwamba hicho kitakuwa ni kitendo kisichokuwa halali, Turner, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya ujasusi, aliambia pia shirika la habari la CBS. Rais wa Marekani alitangaza siku za hivi karibuni kupitia simu aliyompigia rais wa Venezuela Nicolas Maduro akimtaka ajiuzulu mwenyewe na bila hivyo ataweza kushinikiza kujiuzulu kwake. Mpango wa rais wa Marekani ni kwamba anataka kuondoka madarakani kwa Maduro akiamini kwamba ndiye mlanguzi mkuu wa madawa ya kulevya katika eneo la Caribbean. Hata hivyo, Maduro alijibu akisema kwamba hiyo ni mipango ya Marekani ya kutaka kuteka rasilimali hasa za mafuta pamoja na gesi iliyopo nchini Venezuela kwa ajili ya kuuza kwa mataifa ya Magharibi ambayo kwa sasa yanakosa gesi ya bei nafuu kutoka nchini Urusi. Hata hivyo, mataifa kama vile Iran yamedai kwamba hayatakuwa tayari kuona unyanyasaji wa aina hiyo na hayatakuwa tayari kuona Marekani ikishambulia Israel, ikishambulia Venezuela. Iran imesema itakuwa karibu na Venezuela katika utoaji wa majibu dhidi ya Marekani. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kwamba Iran imeweka wazi mipango yake ya kuisaidia Venezuela endapo itashambuliwa na Marekani. Lakini pia Venezuela imetoa shukrani kubwa kwa Iran juu ya kujali na kwamba ipo tayari kushirikiana nayo na ikiona kwamba ni moja kati ya mataifa ambayo yatatoa usaidizi kwake. Inadaiwa pia kwamba Urusi imepeleka baadhi ya mifumo ya makombora yake ukiwemo ule wa Oreshnik kwa ajili ya kujilinda kwa Venezuela endapo Marekani itaamua kufanya mashambulizi ndani mwa Venezuela. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Dam Hussein.